Usijipe umuhimu kwa watu wasioona umuhimu wako kwenye maisha yao, itakusaidia sana. Using'ang'anie mahali ambapo upendwi, using'ang'anie mahali ambapo hawaoni umuhimu wako, hata ungefanya kazi namna gani mpaka ukajitoa na damu. Using'ang'anie mtu akupende ambaye hakupendi, hata ungefanyaje, hana mpango wa kukupenda. Kuna watu ambao wanaona umuhimu wako. Wakati mke wa Potifa anasema umetuletea kijana wa hovyo, hafai, Farao alikuwa anaomba nipate kijana mwenye akili, nipate kijana anayeweza kuivusha nchi, nipate kijana mwenye roho wa Mungu ndani yake. Yusufu aliondolewa kwa aibu kwenye nyumba ya Potifa. Ha, umuhimu wake ulikuwa umeisha. Mungu akampeleka ikulu ya Farao. Farao akaona umuhimu wa Yusufu. Kuna watu kwenye maisha, jifunze kuwaacha waende. Najua inaumiza, najua inauma, ila let them go, ili Mungu akuinulie watu wapya watakaoona umuhimu wa maisha yako kwenye maisha yao. Sasa wewe endelea kujipendekeza, endelea kujifanya una muhimu kwenye maisha yao. Wamekufungia vyoo, huna umuhimu tena kwao. Shukuru Bwana, katoe sadaka ya shukrani, waache waende. Kwa kila jambo kuna majira yake, kuna watu wake. Mwamini Bwana. Nyumba ya Potifa wamekufungia milango, mkuu wa gereza atakupokea, milango ya ikulu itakufungukia, na huko ikulu ya Farao wataona umuhimu wako, si tu kwa Farao, nchi nzima.